Roger Simba, tunamwona Saido Ntibazonkiza anapiga goli 5 na kufufua tena vita ya kiatu kwa mfungaji bora. Nini maoni yako?
La si la ni la, la si la ni la. Mimi na kauli moja aliongea Ally Kamwe, mdogo wangu Ally Kamwe, mdomo uchunge sana, mdomo unaumba vibaya, mdomo unaponza kwenye maisha, mdomo unakuwa sio mzuri. Ally Kamwe uliongea kauli moja ukasema kama atafikisha magoli 5 Saido wewe uitwe Ashura, wewe uitwe Ashura. Tunayo mimi hapa clip yako, tunayo mandhari yako, ninayo hapa. Sio kama naongea hivi kwa kusema labda nakuonea mdogo wangu Ally Kamwe. Uliandika moja kwenye peji yako ukasema
Ashura Mayuti.
Ashura Mayuti kama atafikisha magoli 5, kama atafikisha magoli 5, hii hapa. Hii hapa Ally Kamwe, hii hapa mimi nakuonyesha kabisa, hii hapa na watu waione. Hii mwenyewe ndo uliandika na mwenyewe ulisema, uliandika hivi, hakuna mlichokisajili hapa, akifikisha hata magoli matano mniite Ashura. Uti mimi ni uti.
Mayuti.
Sasa mdogo wangu Ally Kamwe, maneno yako wewe sio Mungu, wewe sio unajua mbele ni nini kitakuja kuja kutokea. Wewe sio mtabiri wa jambo lolote. Leo Saido ndio atakuwa mfungaji bora wa NBC. Bado goli moja, ile goli moja mechi ijayo na Coast. Coast mwa mtoto wetu nyumbani ashuki, tunagawana tu bwana, tukupige 4 na tupige 4, tutoke draw, shughuli ishe. Na zote atafunga Saido. Na kwa hivi kauli yako wewe uliyoongea imekuponza. Sasa wewe leo ndo utakopoa Ashura, sio tena Saido.
Wanasema kwamba tiketi ya ndege imeuzwa baada ya kuona kwamba Saido kapiga goli 5. Aliyekuwa walikuwa wanajua kabisa kwamba tayari Fiston Kalala Mayele alikuwa tayari ana goli nyingi ambazo ilikuwa ni ngumu mchezaji mwingine kufika, lakini baada ya Saido kupiga goli 5 nasikia kwamba tiketi ya ndege ikauzwa.
Tunalijua hilo, tunalifahamu hilo, tunalijua hilo. Yanga wamejipanga kwa mechi ya mwisho Mayele afunge magoli. Na mimi naambia hivi, kampeni ya Simba ni kubwa, ni nzito. Juzi ilikuwa anapiga goli 6 pale. Yaani ilikuwa bahati mbaya goli la mwisho wa shindi. Juzi ilikuwa goli 6 pale. Sasa nasemaje? Nyie Yanga mmejipanga Mayele achukue kiatu, na Simba tumejipanga vile achukue kiatu. Sasa tuone hiyo game ya mwisho nani bingwa. Aende na ndege, aende na boti kwa Mbeya, aende na kitu gani na ungo, aende na nini, lakini na imani mchezaji wangu Saido ndo achukue hiki kiatu. Hawa Coast ni wanetu. Tutakaa nao chini, tutaongea nao, hii game watulie. Sababu nyinyi hamshuki. Mtupige 5 sisi na sisi pia 5. Tugawane magoli na yote anafunga Saido. Mimi na imani wachezaji wangu wakina Boko, wakina Banda, wakina nani wata press, wata control, watamwekea pale mzee mzima afunge. Kiatu kina Simba Sports. Yeye ndo atakuwa mfungaji bora. Sasa ile neno la Ashura linakuwa Ally Kamwe.
Unamtazamia kufunga goli ngapi Saido Ntibazonkiza?
5 anapiga goli 5. Na Coast goli 5 anampiga. Yaani hatumfungi kwa kumzalisha, tunampiga goli 5 na yeye pia atufunge 5. 5 5 inakuwa. Yaani itakuwa 10 hiyo game. Mimi nakwambia serious. Tumejipanga nje ndani na sisi na sisi pia tunania Saido achukue iki kiatu na Saido kiatu anachukua, watake wasitake, Saido ndo anakuwa mfungaji bora wa NBC msimu hapa.
Mbele ya Mayele huyu huyu anachukua kiatu cha CAF.
Najua wamejipanga Mayele aende kule, aende kule naye hiyo game akacheza, sababu alikuwa tayari kashagomea.
Wanasema striker wa CAF.
Wakafu wapi bwana? Wakafu katika wakafu ukiniambia Sako sawa, sababu Sako ana goli bora alifunga, ana kachua kiatu bora kwenye tena kwenye klabu bingwa. Shirikisho. Shirikisho ndo nini? Kwa hiyo sasa hivi wajipange na pia tumejipanga Simba Sports. Tuone nani bingwa wa ufungaji bora mechi za mwisho zinazokuja.
Unatamani kumuona Mayele ndani ya Simba?
Kwanza ni mchezaji mzuri.
Ni mtu ambaye ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo timu yote akienda anaanza kupata nafasi akacheza. Aende Simba, aende Azamu, aende Mtibwa, aende Coast. Mayele ni kila mtu amtamani Mayele. Ndio maana mpaka dakika hii ndio maana Azamu wamemtaka Mayele. Na mpaka dakika hii nini Azam tayari washaka mzigo wao mrefu pale. Kwa hiyo mimi na imani msimu ujao Mayele aenda klabu ya Azam. Hiyo wataki mpira ni hela. Wale wa Kongo wamekuja kutafuta hela. Kwa hiyo mpira ni hela. Kwa hiyo lazima aangalie maslahi yake. Kwa hiyo hata kama atakuja Simba, Mo alisema kama mkimtaka Mayele niambieni, kama mkitaka Mayele semeni, mimi naweza nikavunja kabati tumchukue Mayele. Kwa hiyo ni iko vizuri, anajua goli, kwa hiyo kokote atapokwenda na imani msaada wake utakuwa mzuri.
Mara pap unawekewa Saido hapa, Mayele hapa. Kikosi chako anatakiwa aanze mmoja. Unaanza na nani?
Saido afu Mayele ataingia
Kwa nini Mayele ingie kipindi cha pili?
Saido anaanza kwa sababu Saido ni fundi mtamu mjumlikaji, ni mtu ambaye anafunga magoli mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ataanza Saido, baadaye nitafanya sub ataingia Mayele. Wote najua watanifaa. Sababu Mayele magoli yake ni moja moja. Kwa Saido anaweza kufunga 5 wakati mmoja, 6, 7. Kwa hiyo lazima aanze Saido kwa ubora wa Saido. Kwa hiyo mimi nasemaje, Simba wapata dume. Mtu sahihi. Simba pale wapata mtu ambaye fresh. Unaona walisema oh, Simba wachukua mzee anatoka Yanga yule hana uwezo wote nini nini. Leo huyu hapa ana wiki anatamba na mfungaji. Na mimi na NBC ya msimu anachukua na msimu ujao tena anakuwa mfungaji ni vile vile.
Unatamani kumuona mchezaji gani ndani ya Simba? Ukimwondoa Fiston Kalala Mayele.
Mimi kwanza nasema uongozi wangu wa klabu ya Simba Sports, wakina Try Again, wakina Mangungu, mwenyekiti wa bodi Mo Dewji. Simba tumeteza msimu miwili ya NBC na klabu bingwa na Azam Federation. Mimi na imani Simba inakuja ni Simba itakuwa nzuri. Nimepata habari jana, nimeona game ya juzi kati Simba anampiga Polisi kwa goli 6 kwenye stage juu kule, alikuwa Luis amekaa kule kwenye stage juu. Watu Luis Miquissone yuko hapa, yuko nyumbani na yuko kwenye mazoezi ya Simba na alivaa jezi ya chama kama watu wengi mmemuona, kwa ni kijana wetu yuko nyumbani. Kwa hiyo mimi nasema Luis yuko nyumbani, tuko naye. Mwenyezi Mungu akijalia viongozi wangu, unataka pia kuna baadhi ya muongeze waje pale kama akipeleka Adebayo, wakina Manzoki patikana, na kuna mmoja yuko Viper, Chagola kocha, na nasikia yuko atakuja pale. Kwa hiyo mimi naamini Simba inayokuja itakuwa Simba bora. Simba inayokuja itakuwa Simba nzuri. Simba inayokuja itakuwa Simba ya baraa. Simba inayokuja itakuwa Simba ya uwezo zaidi. Kwa hiyo mimi viongozi wangu kuna kitu wamejifunza, wamejua tushindwa wapi na tutacheza wapi. Kwa hiyo msimu unakuja Simba itakuwa nzuri zaidi.
Pitisha panga pale Simba.
Kuna watu lazima watoke. Yaani hakuna kificho, hakuna nini. Kuna watu lazima watoke, waje watu. Tukitaka ubora zaidi, watu lazima watoke. Kuna Sadogo lazima atoke, Otala lazima atoke. Lazima watu kidogo wapumzike. Huyu nani Okras na tayari tushaachana nao. Kwa hiyo lazima tuondoe watu, waje watu. Waje watu ambao wenye uwezo, Simba ifike mbali. Kwa hiyo panga linakuja pale, nimepata habari wachezaji 10 Simba Sports wanaachwa 10. Wanaachwa 10 ndani wa kigeni na wa ndani. Kwa hiyo maana pale watatoka watu, watakuja watu. Simba kutoka Simba iwe Simba bora, kutoka Simba iwe Simba ambayo yenye uwezo msimu unaokuja.
Tunataka Simba iwe bora, tunataka Simba yenye uwezo. Alikuwa ni Rogers Simba, tunamaliza naye hivyo. Hii ilikuwa tuzungumze michezo ya Soka Trend. Mimi ni Kim Melo na hii of course ni Soka Trend.